Chama cha Mapinduzi imetetea bodaboda hapa Karagwe, wanatembea kifua mbele. Bodaboda. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilifanya utafiti nikagundua hakuna familia hapa Karagwe ambayo tutegemea usafiri wa sekta. Kwa hiyo nikasimama kidete na namshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama walinipa ushirikiano, vijana wetu wanafanya kazi kwa raha mstarehe. Tunaendelea kuwapa elimu ya usalama barabarani ili wao wawe salama pamoja na abiria wanaowabeba. CCM oyee! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ya muda nimekuwa nikipiga magoti huko kwenye kata kuomba kura za mafiga matatu. Naomba nipige kura nikiomba kura za Rais wetu Magufuli. Naomba mnirudishe tena bungeni na naomba kura za madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mkoa wa Kagera, kwa uwekezaji mkubwa ambao serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kutuletea meli, kujenga barabara na hizi umezitaja ambazo zitawekwa lami, hata kwenye kujenga uchumi wa viwanda, nitahakikisha ninashirikiana na Wanakaragwe kuhakikisha hata viwanda vinajengwa kwenye mkoa wetu na hapa Karagwe.
Mheshimiwa Bashungwa kwenye sekta ya afya amefanya kazi kubwa sana. Bashungwa apige hodi kwa waziri yoyote, kwa waziri mkuu ni nyumbani kwake, anaingia tu anasema anayotaka. Mheshimiwa Bashungwa alituambia jimbo langu lina shida ya afya, hatukujenga kituo kikubwa hapa cha afya nyie hamjui, lakini akasema bado rufaa ya hospitali ya wilaya watu wanakwenda Bukoba, tumemletea bilioni 1 na milioni 800. Hamna hospitali ya wilaya nyie, hamna hospitali ya wilaya nyie inajengwa, si mmeweka hapo mlimani hapo, mmeiona eh? Sasa ile Mheshimiwa Bashungwa pakishakamilika hapa, ndio chukua milioni 550 jaza vifaa ndani na katika kipindi cha miaka 5 tumemletea Mheshimiwa Bashungwa kwa ajili yenu bilioni 2 na milioni 500 kwa ajili ya ununuzi wa dawa kwenye vituo vyote vinavyotoa huduma ya afya. CCM oyee! Na kila mwezi tunawaletea milioni 53 ili ziendelee kununua dawa. Elimu, si mnajua kwamba siku hizi hakuna ada eh? Tumesitisha michango ile ambayo walimu walikuwa wanatumia kununulia kalamu, chaki, manila na makapeni eh? Sasa hivi tunawaletea fedha walimu bilioni 23 na milioni 500 kila mwezi, ili wazazi msichange. Kama mkiamua kuchanga mkijenga, huo ni maamuzi yenu, hatuwazuii. Lakini mkiamua kuchanga, anaweza kusimamia ni mkuu wa wilaya peke yake. Tunazoondoa nafasi ya kila mmoja kusimama na kusema sema juu ya michango. Hakuna michango ya kawaida, serikali inaleta fedha kwa ajili ya hiyo. Shule za msingi kwenye wilaya yenu tumewaletea bilioni 3 na milioni 700 kwa ajili ya manunuzi ya chaki, kalamu, makapeni na rula. Kwa hiyo wazazi hakuna kuchanga 200 200 tena, ili wazazi mtulie. Hiyo fedha yenu nunua sare ya mtoto, nunua kiatu, soksi, mfuko wa daftari na daftari, ale vizuri shule. Shule